Jeshi la Israel limetangaza kuwaua wapiganaji 9 wa kundi la Hamas waliokuwa wamekwama ndani ya mtandao wa mahandaki katika eneo la mashariki mwa Rafah, kusini mwa ukanda wa Gaza, sehemu ambayo kwa sasa ipo chini ya udhibiti wa jeshi la Israel. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi hilo, limesema kuwa liliwafuatilia wapiganaji hao kupitia operesheni zinazoendelea katika eneo hilo na kisha kuliteketeza handaki walilokuwa wakijificha kwa mashambulizi ya anga pamoja na mbinu maalum za uhandisi wa kijeshi. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa, tukio hilo limefanya idadi ya wapiganaji wa Hamas waliouawa wakiwa wamekwama kwenye mahandaki katika maeneo ya kusini mwa Gaza kufikia watu 30 tangu kuanza kwa operesheni zinazolenga kile Israel inakiita msako wa kulisaka kundi hilo. Taarifa za jeshi la Israel zimekuja wakati ambapo kumekuwa na taarifa zinazodai kuwapo kwa mazungumzo ya siri kati ya wapatanishi wa kimataifa na viongozi wa Hamas kuhusu hatima ya wapiganaji wengine wa kundi hilo ambao bado wamenaswa kwenye mahandaki upande unaodhibitiwa na Israel karibu na mstari unaoitwa Yellow Line. Chanzo hicho kilinukuliwa na shirika la habari la kimataifa la AFP, ikiwemo kiongozi mmoja wa Hamas ambaye hakutaja jina lake, kilieleza kwamba mazungumzo hayo yanalenga kutafuta njia salama kwa wapiganaji waliobaki kuweza kutoka kwenye mahandaki bila kuuawa, huku pande zote zikijaribu kupata suluhu katika mazingira yanayotawaliwa na mvutano mkali wa kijeshi. Israel imeendelea kusisitiza kuwa operesheni zake katika Rafah na maeneo mengine ya Gaza zinalenga kupunguza uwezo wa kijeshi wa Hamas, ilhali Hamas yenyewe imesisitiza kuwa itaendelea kujilinda dhidi ya kile inachokiita uvamizi wa Israel kwenye ardhi ya Palestina. Hadi sasa hali katika Rafah na Gaza kwa ujumla bado ni tete, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu athari kwa raia, wakati pande zote zikiendelea kubadilishana mashambulizi na kukwamisha juhudi za kupata njia ya kudumu ya kusitisha mapigano. Ripoti zinaeleza kuwa hadi sasa bado Hamas imekataa kujisalimisha kabisa kutoka katika mahandaki ambayo yanadhibitiwa na jeshi la Israel hadi hivi sasa, huku kukiwa kuna hofu kwamba vita katika ukanda wa Gaza huenda vikaibuka upya baada ya sitisho la mapigano kwa msaada mkubwa wa rais wa Marekani Donald Trump na wapatanishi kama vile Qatar, Misri pamoja na Uturuki. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.